Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa kinaitwa Mjadala. Leo tutakuwa na mjadala ambao unahusisha baadhi ya vijana ambao wanakuwa wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo tofauti na umri wao. Yaani unakuta kijana anaingia kwenye mahusiano ya mama ambaye hayuko sawa na umri wake. Mbwana, wiki iliyoisha tulikuwa tuna mjadala kuhusu wamama ambao wanawashawishi hawa vijana wanaingia kwenye mahusiano. Tulijaribu kuongea kwamba si tabia nzuri, kwamba haki na mama wanachokifanya sio kitu kizuri.
Sana sana sana
Lakini leo tutaangalia upande wa pili.
kwa vijana sasa.
Leo tutaangalia upande wa vijana. Kinachofanya mpaka kijana anaingia kwenye mahusiano ni kitu gani? Tatizo lipo kwenye nini? Yaani tatizo hasa ni nini mpaka kijana anakubali kuingia kwenye mahusiano ambayo hata yeye mwenyewe anaona kabisa huyu mtu si saizi yangu kuwa naye kwenye mahusiano.
Zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha vijana wadogo kuingia na kwenye mahusiano kwa wamama hawa, wenyewe wanaita mashangazi.
Shangazi.
Mishangazi. Zipo sababu nyingi sana, anuwai, wenyewe wanaita anuwai. Sababu nyingi zipo nyingi sana. Sababu ya kwanza ni tamaa, kuijadili kwa kina hii. Tamaa inawapelekea pia hawa vijana kuingia kwenye mahusiano na hawa mama. Sababu ya pili, ushawishi ama ulaghai wa hawa wamama hawa kwa hawa vijana. Sababu ya tatu, umasikini nao unachangia kwenye jamii, umasikini wetu nao unachangia hawa vijana kuingia kwenye mapenzi na hawa mama mishangazi. Sababu nyingine ni mihemko. Mihemko, hawa vijana ndio wanakuwa wako kwenye kipindi cha baleghe, wanaingia sasa pale. Unaona bwana? Sasa hebu tuzungumzie kwanza tamaa kwa ufupi. Tamaa na hii mihemko. Tamaa na hii mihemko. Kuna msemo unasema money is the power of all powers. Umeona? Pesa ndio nguvu ya mwisho. Umeona? Nguvu kubwa kuliko nguvu zozote zingine. Pesa. Umeona? Lakini kuna msemo mwingine unasema love is the highest energy. Money is the power of all powers. Love is the highest energy. Umeona hapo? Unaweza ukawa kamanda ukarudi ukapigwa vibao ukatulia. Love. Kwa hiyo sasa hapa tumeona tamaa, tumeona umasikini, tumeona mihemko. Mihemko hapa, hawa vijana wengi wanatoka katika utoto wanaingia kwenye baleghe. Sawa? Wanapoingia katika hili kundi sasa la baleghe, wanakuwa na tamaa sana za kingono. Kubwa mno za kingono. Kwa huyu mama, huyu mshangazi anapomfuata ukijana anamuofa vitu viwili. Sawa? Anamuofa pesa, money, ambayo ni power of all powers. Sawa? Alafu anamuofa love, mapenzi, ngono. Love is the highest energy. Kwa hiyo kijana kutoka hapa inakuwa ngumu.
Kweli, lakini kwa sababu gani? Yule kijana anakuwa hana uwezo wa pesa, halafu yule mama kaja ana pesa yake. Umeshaona hapo Dasnati? Kwa hiyo pale yule kijana lazima pale ataingia, kwa sababu kama alivyosema bwana, Muda ule ndo wa balehe. Kwa hiyo anakuwa anatamani uwezo wa kumwingia mtu kumwingia watoto wale wa makamu yake. Sinabidi pale awe na pesa. Sasa yule mama anayekuja yeye anatoa yeye pesa. Kwa hiyo watoto hapo ndo wanapoingia.
Sawa, lakini kitu kingine ninachokiona mimi kikubwa, vijana waache kukaa vijiweni. Kukaa vijiweni ndio kunasababisha hizi athari zinakuwepo, kwa sababu hawana kitu ambacho wanakifanya, wanawaza tu vitu ambavyo havina maana.
Mm.
Ehe. Kwa sababu unapokaa kijiweni, sidhani kama kuna utakuwa na wazo ambalo utasema mimi nikatafute pesa.
Mm.
Wataanza tu kucheza kamari na vitu ambavyo si vitu ambavyo kusema vitawasababishia waendeshe maisha.
Mm.
Mnapokaa kijiweni, kaeni kwa ajili ya kutafutiana labda dili za riziki. Unakuta vijana wako pale wamekaa, lakini kwa mfano wako kwenye bodaboda au eneo la daladala au eneo la bajaji, unakuta labda mwenzake kaenda kula, huyu mmoja anamsupport, anamsaidia. Yeye naye anaingia barabarani kwa ajili ya mkupa kampani yule ambaye kaenda kula. Ile sio mbaya, kwa sababu tayari mnapokezana, hata kama akienda akipata kipato kidogo tayari kinakuwa kina boost na yeye kwa ajili ya maisha yake. Lakini inapotokea kwamba mnakaa tu kijiweni kwa ajili ya kuangalia nani kapita kavaa gauni nzuri, nani kapaka wanja mzuri, hii ndio inasababisha matatizo.
Mm. Nao ni sababu pia. Mm.
Kwa sababu lazima ujitengenezee mazingira kupata riziki hata kama kwa uchache.
Safi.
Maana ukikaa umekaa tu uingize
Mm.
Umekaa tu.
hata 100, lazima utapata tamaa kama hizo. Lakini japo unaamka asubuhi unajua nihangaike nini, nihangaike vipi, nipate riziki. Kwa hiyo hata mtu akija na kishawishi kama kile, haushawishiki. Lakini wewe kwamba huna hata 100, mtu akija na kushawishi kama kile ndio lazima utashawishika. Lakini upo busy na mambo yako, hautoshawishika.
Kwa hiyo tatizo kubwa lingine ndio hilo, kwa sababu mimi nachoona kwamba vijana wapambane sana. Tuache mchezo wa kukaa vijiweni na kudiskasi maisha ya watu wengine.
Mm.
Kuna vijana wanakaa vijiweni kazi yao kusema, umemuona fulani bwana, sasa hivi kaongeza gari nyingine.
Mm.
Wakati wewe unakaa kumsifia mwanamume mwenzako kaongeza gari nyingine, wewe unaongeza nini hapo?
Hamna kitu.
Sasa unafanya nini? Halafu mwingine hapa anajitokeza, gari yake yenyewe umeiona basi? Mtu mwenye gari yenyewe alinunua gari ya aina fulani.
Mm.
Yeye hapo alipo njaa inamunguruma tumboni, ajala tangia asubuhi, chai hajanywa, mchana wake haujui utakuwaje wala usiku.
Bajaji ya.
Sasa wakati huo huo anampita mama pale, ana noa yake, anasimama, twende tukusindikize huko. Anapanda mule, anamsindikiza, na twende tukale kwanza hapa kidogo. Wanaingia wanakula nini? Ah, nilikuwa nataka kunisindikiza tu safari yangu mara moja. Anafanya vile mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, nampa 20,000, chukua utatumia. Atoki.
Ndo akifika kijiweni yeye ndo muongeaji mkuu pale.
Eh.
Kwanza wale marafiki zake anaweza akafika pale akamwambia jela kula hii.
Mm.
Jela kula, umeelewa? Sasa hicho kinalemaza.
Mm. Mm.
Lakini mimi naona kwamba kijana angekuwa na kazi yake ambayo inamfanya anaingiza pesa.
And keep busy.
Ehe, yani yuko busy kwanza asubuhi mpaka jioni. Sidhani kama angekubali kudanganyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa vijana inabidi wajifunze kutafuta pesa yao ili kuepukana na hivi vishawishi vya wamashangazi mama wa mjini.
Mm. Mm.
Kwa sababu kutokuwa na kazi na yenyewe pia inatengeneza kitu kibaya. Na kitu kingine, wazazi. Wazazi unajua wazazi tuko hivi. Kwa mfano mimi ni mwanamke na mtoto wa kike na wa kiume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muda mwingine nakuwa naona kwamba nikiongea na mtoto wa kiume kuna mambo fulani nikimwambia naona aibu sijui nini.
Mm. Mm.
Hii ndio inafanya tunaharibu watoto.
Mm.
Unakuta mtoto wako anakaa kwa mshangazi afu mama hujui.
Eh.
Mama, yani unakuta mtoto wako ndo anaishi kule, yani tuseme ndo kashaoa, si ndo niseme, si niongee lugha gani? Si ndo kashaoa, si ndo mama hauna taarifa yoyote nyumbani.
Mm. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye. Sasa tulivyomaliza form 4 akawa tumechambuka. Wameenda kusoma masomo ya A level kwingine, nao wameenda kusoma masomo ya A level kwingine. Sasa yule bwana alipoenda kule, kuna rafiki yangu mwingine naye tulisoma wote O level. Kwa hiyo alipofika kule katika ule mji ambao alienda, akakutana na yule rafiki yangu na mwingine ambaye tulikuwa tunasoma wote. Kwa hiyo wakakutana. Sasa siku moja jamaa ananipigia simu, yule rafiki yangu mwingine, huyu ambaye kaenda kusoma kule, huyu mwingine ambaye kule ndo kwao ananipigia simu, bwana una kisa cha jamaa fulani rafiki yetu? Kaambia hapana. Bwana, ndugu zake wamekuja kumchukua na gari huku, wamemrudisha Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Anambia bwana alifungiwa na mama mshangazi.
Kwa hiyo kaenda shule, kaacha kwenda shule, akaenda kumfungiwa.
Boarding tena. Tanga hiyo.
Kwa hiyo akaona wazazi wake kama hawana akili vile, yeye akaona bora akafungiwe.
Tanga hiyo.
Kajiongeza
Tanga hiyo. Kachukuliwa kaekwa ndani, hakuna shule, hakuna nini.
Sasa hiyo ndio sasa hiyo tusemeje? Tuite tamaa, tuite nini?
tamaa hiyo. Na ndio maana nikasema hivi, wazazi tuwe tunafuatilia watoto wetu muda mwingine.
Kakimbilia maisha.
Sasa kama hivyo mtoto wako ushamchukua umempeleka labda boarding, umfuatilie kwa chochote.
Mm.
Yaani wewe unachokijua wewe kwamba ada yake imeisha, hana labda hela ya kula na nini.
Aumuone mwanao mpaka likizo arudi mwenyewe tena.
Mpaka likizo kwa likizo. Kuna muda mwingine mzazi atakuwa utoke nyumbani ukamsalimie mtoto wako shule.
Mm. Mm.
Tena muda mwingine usimpigie simu. Si unajua shule anayosoma?
Mm.
Wewe nenda.
Ghafla, yani ghafla tu.
Nenda tu pale shuleni ukaangalie mtoto wako na mazingira yake, usimwandae. Usimwambie mwanangu mimi kesho kutwa nitakuja. Kwa kama ipo kwa mshangazi anatoka narudi pale pale nitakuja akusubiria.
Mm.
Nenda. Usimpigie simu, usifanye nini. Mfanyie surprise mtoto. Yaani anashuhudia tu umefika pale. Pale ndio utagundua kwamba mwanao ana matatizo gani.
Ana kasoro gani?
Tusiamini tu kwamba mwanangu mimi yuko shule, usalama upo, hakuna shida. Wale walimu na wenyewe pia ni binadamu.
Mm.
Wana wanafunzi wengi. Hawezi kucontrol kila kitu akakiendesha wao.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa muda mwingine wazazi na sisi tuwe karibu na watoto wetu kwa ajili ya kuwaandaa na kuwasaidia.
Na watoto. Mm.
Hata kama mtoto wako ni wa kike, wewe ni baba, uwe unakaa na mtoto wako chini unaongea naye. Mwanangu, bwana, kutokana dunia sasa hivi bwana, kuna 1 2 3.
Mm.
Mwanangu, hivi vitu sio vizuri kwa ajili ya maisha yako.
Mm.
Yaani hapa mimi narekebisha maisha yako. Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa mimi nipo, baadaye nitakuwa sipo. Huwezi kupata mtu akakwambia maneno kama mimi nayokwambia. Kwa hiyo lazima ujifunze kuishi kwa design hii.
Mm.
Mtoto anakuwa anakaa chini anakuchukulia kumbe huyu ni babako lakini pia ni rafiki yangu.
Mm.
Usiwe mkali sana kwa watoto mpaka wakakuogopa.
Ehe. Ehe, yani watoto wasikuogope sana kwa sababu wewe ni
Maana ukizidi ukali sana mtoto anakuwa anakuogopa, anashindwa hata kukuambia neno lake. Lakini yani jaribu kuwa na upendo kidogo, ukali kidogo, yani uwe saizi ya kati.
Wewe unapiga story na watoto wako.
Lakini kwamba ukiwa unakuwa serious sana, mtoto anakuogopa hata kama kuna shida yoyote akwambie.
Mtoto mpaka
Lipo swala lingine ambalo nalo linachangia hawa vijana kuingia kwenye mapenzi na hawa mishangazi hawa watu wazima.
ni kweli.
Tandawazi. Unakuta kijana anatoka na simu yake anaweka bando, ushaona, anaingia katika sites zile za ovyo ovyo. Kuanzia wakifika wakikutana maskani pale wanawasha, wanaangalia tu, wamekaa wanaangalia tu, yaani vitu vya ovyo ovyo, matusi matusi. Na kwa mujibu wa rika lao lile, unakuta ndo wako katika kipindi kile sasa.
Hatari kwa afya yao.
Kwa wanakuwa wakiangalia wanakuwa wanapata matamanio, wanapata mihemko, wanapata mshawasha. Hawana sasa watu kufanya nao vile vitendo.
Mama akijipitisha.
Mama akijipitisha.
Wanapita naye.
Juzi nilisoma mahala Malkia wa Taarab. Si mnamjua Malkia wa Taarab? Nani Malkia wa Taarab?
Jacob.
Khadija Kopa. Anasema kwamba mimi vijana wananitongoza, vijana wananitongoza, vijana wadogo wanamtongoza sana.
Sasa hii inatokana na nini?
Si ndo tamaa? Pengine unajua akienda pale kwa Bi Khadija Kopa pale, Bi Khadija Kopa ana pesa. Mapenzi atapata bure.
Sababu unajua kuhudumia nako sio kitu cha kawaida, unajua kuhudumia.
Kwa hiyo nyinyi mnakimbia majukumu.
Wanakimbia majukumu.
Kuhudumia.
Sasa wanaokimbia majukumu bora wakashafika katika umri huo, lakini utakuta hata umri bado anakaa nyumbani anakimbilia tu masuala kama hayo.
Anakaa nyumbani. Bado vijana wadogo anakaa nyumbani, labda katoka boarding, karudi nyumbani, ndio hivyo.
Ajua akiamka pale atakuta hotpot limejaa tu msosi.
Anakula.
Kweli hili ni tatizo. Na ndio maana nikasema ili tatizo liife au lipungue, basi vijana kila mtu atakiwa apambanie ndoto zake.
Elimu. Inahitajika elimu kubwa sana.
Elimu ya kutosha na pambania ndoto zako. Usikubali ndoto yako iishie kwa huyo mshangazi ambaye wewe unamfikiria. Huyo mshangazi ambaye wewe unaenda kujipachika kwake, mwenzako tayari kashatengeneza maisha yake, kashatengeneza malengo yake, ndoto zake pia zimeshafanyaje?
Kamilika.
Zimeshatimia. Wewe unaenda kujipachika pale, ndoto zako hazijatimia, hauna chochote ambacho umekifanya, familia pia hauna. Kwa lazima we mwenyewe tu ujionee imani kwamba mi lazima nitengeneze kwanza maisha yangu.
Sasa kesho na kesho kutwa ushaipata familia, umeipoteza muda mwingi kwa ile mama lako.
Hata
Mungu anakujalia unapata familia, unashindwa hata uanzie wapi. Uone wewe kwamba wazazi wako walikulea vizuri, malezi bora. Sasa wewe utakuja kupata familia, utalelewa na nini na wewe ulishaelemea kwa mama?
Unakuwa umelemaa.
sasa pale ndo unapokuta mama na shida ya shilingi fulani, yaani sasa watoto wako wanalelewa na bibi yao, kashakulea wewe, kashakukuza, kashakusomesha, tayari ile elimu ambayo amekupa yeye mama ndo alijitahidi, ndo alipoishia hapo. Sasa unaanza tena kumpa mzigo, Unaanza kumpa mzigo, inafika kipindi sasa anaanza tena kukulea wewe na wajukuu zake. Kiukweli hii inakuwa sio nzuri. Kweli unalemaa kwa sababu tayari ushazoea hotpot, ukiamka limejaa. Unanunuliwa mpaka nguo ya ndani. Umekaa ukiamka pua nene, una wazo wala nini. Wewe kufika pale unafunua pale, unakunywa chai unashiba kijiweni. Yule mshangazi jioni anakupitia. Unaenda zani nyumbani unaenda kupumzika. Na kando kando mabega, umekaa mabega amekusimama kaa ngaza mikoba. Unakandwa kandwa tu umetulia pale. Uwazi chochote kile kwamba mimi baadaye nitakuwa niwe na familia nitengeneze maisha yangu. Hivi ninavyoishi hivi mimi yani mimi najitengenezea nini? Watoto wako baadaye watakuja kujivunia kitu gani? Hivi unakaa chini unawahadisia nini watoto? Bana huna chochote cha kuhadisia. Baba atakuwa ukae chini uhadisia watoto wako, yani wanangu. Yaani mimi nilihangaika, nilipita njia hizi, njia hizi, njia hizi katika kuhangaika mpaka unavyoniona hiki kibanda nilichokuwa nacho. Watoto wangu mimi nilipata shida, hata watoto wanaona
Baba ameaswa.
baba ameaswa, baba yetu amepambana sana. Kwa hiyo kama baba kaweza kupambana kwa ajili ya kwetu sisi, hata sisi atakuwa tupambane kwa ajili ya watoto wetu.
Hapa cha muhimu ambacho kipo. Unajua hii age ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye baleghe, mara nyingi akili zao zinakuwa hazijakomaa. Umeshaona eh? Tumepitia huko tunajua. Ukiingia kwenye baleghe unaweza kumtukana hata mama yako, baba unaweza kumtukana, watu wakikurekebisha unaweza kuona kama wanakuonea, hawakupendi. Umeshaona eh? Kwa hiyo hapa inahitajika sana elimu. Unaelewana? Hapa ndipo panahitajika sana umuhimu na umakini mkubwa wa kuwalea hawa vijana. Yaani hapa panahitaji umakini. Ukikosea hapa kwa kijana wako, hapa ukipakosea hapa kwenye umri wa baleghe huu, ndio unamuumba awe vile. Yaani unamtengeneza. Yaani ndio unamtengeneza, ndio maisha yake ndio unaenda yatakuwa vile vile. Umeelewana? Kwa hiyo tukaripie panapohitajika kukaripia. Wazazi mtoto mahala ambapo panahitajika akaripiwe, akaripiwe.
Sana.
Umeona eh?
Usimwogope mtoto wako.
Usimwogope mtoto wako. Mahala ambapo mtoto atahitajika kuadhibiwa, muadhibu. Umeona eh? Mimi nakumbuka nilikuwa mtundu sana nilipokuwa mdogo. Nimefika darasa la tatu, mimi nilikuwa nalelewa na mama single mother. Umeona? Darasa la tatu Nilikuwa namtia misukosuko bi mkubwa kiasi kwamba alinichukua kanipeleka polisi.
Ah.
Umeona? Bi mkubwa akanichukua nika polisi, tukafika polisi pale. Umeona bwana, mama vipi? Akasema huyu mwekeni ndani kwanza. Polisi akamwambia mama huyo, akamwambia huyo. Siku hizi. Alafu mtoeni. Ah, polisi akasema usitafute kesi mama. Huyu mtoto mdogo.
Eh.
Umeona? Sikumuelewa mama. Sikumuelewa bi mkubwa kwa wakati ule. Lakini baadaye nilikaa nikaona nilikuwa nampa mama bi mkubwa nilikuwa nampa tabu. Na kwa sababu alikuwa ananilea mwenyewe peke yake, hakuwa na usaidizi, alikuwa hana namna. Umeona? Hakuwa na namna nyingine. Kwa hiyo panapohitajika nguvu kubwa kuitumia kwa ajili ya watoto kuwarekebisha, itumike.
Si unaona hapo kambwana ukaenda ukarekebishika, ukaenda sawa na ukajua kabisa hapa mamangu namtesa.
Sawa kabisa.
Kwa nini nisirudi katika mstari?
Kweli.
Ukarudi kwenye mstari ukawa mtoto mstaarabu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo yani sio kama vile kutumia nguvu zile ukasema utamtesa mtoto wako. Pale haumtesi mtoto bali unamtengeneza.
Unamtengeneza.
Alafu kitu kingine, muda mwingine mzazi au wazazi wanajitahidi sana kutengeneza watoto, lakini watoto wenyewe tu wanakuja wanagoma. Unakuta kwenye malezi, yani unakuta mtoto toka akiwa mdogo amelelewa kwenye misingi mizuri tena ya dini kabisa.
Hiyo ipo.
Mtoto umemtengeneza mwenyewe, lakini mtoto anapofikia umri fulani, yani mbwana anakukataa kabisa.
Makundi hayo.
Mtoto anakukataa yani mpaka sasa, kwa sababu kuna wengine hawajui, wanasema malezi.
Makundi.
Kalelewa vibaya. Ila sasa wewe watu ambao walikuwa wanakuzunguka tu kwa karibu wanashindwa kuelewa, kwa sababu mtoto umemlea kwenye misingi mizuri. Umemlea kwenye tamaduni ambazo zinaeleweka kabisa. Lakini mtoto unakuta mtoto anakuvuruga, mtoto anakuvuruga mpaka unavurugika.
Ndio nachokwambia, yani yale ni makundi. Sasa mtoto akishaingia kwenye makundi tu basi.
Mwai.
Yaani ukimwona mtoto anabadilika, anaanza yaani akuletea marafiki wa ajabu ajabu, mwanze mapema kukaa naye.
Mwai. Mwai.
Mwambie huyo rafiki yako, sikukatazi kuwa na marafiki, lakini rafiki yako huyu mie simuelewi. Yaani sipendi uwe na rafiki kama huyo.
Kuna
Lakini utavomwacha sema namwambia asikii ndo kabisa. Anyoshoki tena.
Kuna watu wanachukulia watoto wao kama mayai. Mayai. Yaani mzazi mtoto wake akisikia amefanya kitu fulani huko yeye ndo anaona raha. Kama babu yake alikuwa hivyo hivyo. Sijui unanipata eh?
Na jina nataka kumrithisha.
Huyo babu yake huyo. Babu yake alikuwa hivyo hivyo huyo.
Babu yake alikuwa kamanda hatari.
Babu yake alikuwa mtaani hapa. Yeye ndo kidume. Mwacheni babu yake huyo. Unamharibu mtoto.
Babu yake kashafariki, kashatangulia mbele za haki. Yeye ndo kwanza anaanza maisha. Kipindi ambacho babu yake anaishi si zama hizi ambazo sisi tunazo.
Tofauti.
Kipindi hicho babu yake huyo ambayo wewe unamsifia amekuwa nondo kama babu yake. Amekuwa nani hatari kama babu yake. Kipindi hicho mtoto akiitiwa mwizi pale mtaani watu hawamfanyi kitu. Lakini dunia tu ambayo tunayo sisi sasa hivi, anaitwa mwizi mtoto kabisa wa jirani, na watu wanamkunguta, wanamuua
Wanamtazama wanaona haya.
Na anamchoma moto mbele ya mzazi.
na wanamchoma moto mbele yako. Kwa wakati ambapo wewe unamwambia mtoto wako kwamba yupo kama babu yake, hebu angalia wakati ambao babu yake alikuwa nao na huu ambao sisi tunao wa matairi.
Wakati mbaya huo.
Wakati mbovu mtoto wako anavalishwa tairi mbele yako na jirani zako.
Wakati wa mafuta huo.
Unataka kuwatia ubaya tu majirani. Kaniulia mwanangu. Wakati mngemkanya mapema isingekuwepo.
Kuna mzee mmoja juzi nilikuwa napiga naye story.
Asingefikia huko.
Akanambia kuna mzee mmoja alikuwa anatoa mashtaka kila siku, mwanao mwizi, mwanao mwizi, mwanao mwizi. Akachoka yule mzee. Alipochoka akasemaje? Wale watu walipokwenda kumletea mashtaka, sababu yule mzee alikuwa anamheshimu sana wale watu majirani. Alikuwa anamheshimu sana. Sasa wale wakawa wanashindwa kumfanya chochote, wanazidi kumshtakia tu yule mzee, bana mzee mwanao hivi, mzee alikuwa anaheshimika sana. Akaambia sikilizeni. Mkitaka kumuua kamuulieni mbali, mimi nisione. Umeona eh? Mtoto anauma. Mimi mwenyewe huyu nimechoka naye. Ushaona eh?
Nimeshaongea naye sana, nimeshafanya kila kitu, nimeshindwa. Kwa nyinyi kama mtaona mnahitaji kumuua, si kumchoma moto, kufanyaje? Kamchomeeni mbali, mimi niletee tu taarifa bwana mwanao amechomwa moto, basi nisimuone. Kweli imeenda imeenda imeenda, watu wamechukua, ameenda amechoma moto huko, amemletea maiti kazika, basi mambo maisha.
Kwa sababu
Sasa kwa wale walioona wa karibu, alikuwa kashamchoka mwana, sijui wale wanamtia ubaya yule mama.
Eh, eh.
Lakini kumbe pale baba yani kashakanya sana.
Eh.
Mtoto sikia sikia na wewe.
Mm.
Mtoto elewa na wewe. Kwa hiyo wanapokuja watu kukuambia jambo, hata mtoto hivi kwa unamkanya akiwa mtundu mtundu. Mara kafanya hivi, mara kafanya hivi. Akija hata jirani yake kukwambia mwanao si ukafanya kitu fulani, yani wewe pale yani utapiga kwa hasira. Yaani utapiga pale, yani sio kwamba kiwango cha kupiga kimefika, yani ndio kiwango chake, yani utapitiliza kupiga, yani unapiga kwa hasira. Kwamba huyu mtoto kwa nini kila ninapomwambia anisikii? Ndio kilichompata huyo.
sisi tulikuwa tunakaa na baba yetu mdogo. Si baba yetu alikuwa mkali sana.
Mm.
Unajua mkali?
Mm.
Yaani ni mkali kiasi kwamba sio hata nikwambieje. Alikuwa anaogopeka pale mtaani.
Mm.
Lakini sisi tulikuwa watatu. Ikifika usiku tunapeana shifti za kwenda kujiachia.
Mm.
Tunapeana shifti. Leo mimi natoka, sisi wawili tunatoka. We hapo utakuwa ulinde mlango, unatufungia mlango, tunatoka.
Mm.
Tulienda tulienda, hiyo baba akaigundua hiyo. Tulipigwa.
Mm.
Tulikula kifinyo.
Mm.
Chumba chetu kilikuwa cha nje.
Mm.
Baba akakihamisha cha ndani, akatuweka ndani.
Mm.
Kutuweka ndani, yani ile kwamba tukitoka asikie.
Mm. Mm.
Tumeenda na ule mchezo. Sasa tukawa sasa hapa tunafanyaje? Akati.
Mm.
Bado tukasema sasa hapa tuwe na mbinu ile ile.
Mm.
Na ndani kulikuwa kuna mbwa. Ndani kulikuwa kuna mbwa. Halafu tulikuwa tunaweka ngazi.
Baleghe hiyo.
Tunaweka ngazi unapanda kwa sababu ule mbwa anatuzoea hana shida. Kwa hiyo mmoja yule anashika ngazi, wawili wanaondoka, yeye anafunga milango taratibu.
Mm.
Yaani kwamba saa 6 ninatoka, saa 11 mimi nipo ndani.
Mm.
Kwa hiyo baba akiamka asubuhi hawezi akashtukia hiyo issue.
Mm.
Tulienda baba akashtuka pia na hiyo, pamoja na kuturudisha ndani.
Mm. Mm.
Akashtuka.
Mm.
Alichofanya baba yetu pale mlangoni kwetu, kwenye ule mlango wetu, akaweka geti.
Mm. Mm.
Akapiga geti lingine kwamba mlango ambao na mgeti, yani ndani kuna geti nje na lingine geti liko hapa na lingine likawa ndani.
Mm. Ukilifungua tu lazima lisikike.
Yani kwa kuna ile wazazi wanahangaika sana muda mwingine.
Mm.
Kwa ule yale yalikuwa ni makuzi.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi hata mimi mwenyewe nakaa sana, yani kwa mfano ikitokea mwanangu anafanya hivyo, yani naweza nikaa nakaa ndani nalia.
Unaumia. Mm.
Lakini sasa nilikuwa namuona mzee simuelewi kabisa na changanya, unajua ananichanganya.
Mm. Mnoko. Mm.
Kwa nini ananizuia?
Mm.
Yani kwa nini ananizuia?
Mm. Ndo baleghe hiyo.
Yeye kashakuwa mtu mzima, baada niache mimi nijimwage, nijiachie, ananibana bana.
Mm. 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 Na ndo sasa hawa vijana nao ndo hivyo hivyo ambao wanatembea na mama watu wazima mashangazi. Nao ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo hata wao pia wanaona kama wanabaniwa.
Eh.
Kwanza kipindi chenyewe tamani kiishi haraka.
Eh. Eh. Eh.
Hawakielewi kabisa kwa sababu wanaona watakutengeneza nini tena hawa.
Mm. Eh. Mm.
Lakini kiukweli kabisa tunaokoa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri kwenye jamii.
Mm. Mm. Alafu kitu kingine ni kwamba vijana sasa hivi hawa wadogo ambao wanawataka mashangazi, kuna wengine hawapewi hela ujue, wao ndo wana provide, wao ndo wanatoa hela
Yaani pamoja anaishi na huyo mshangazi.
lakini yeye ndo anatoa hela.
Yeye ndo anatoa hela yule kijana.
Wapo wengi yaani kuna vijana wanapenda tu mama watu wazima,
Yaani ukaya yao tena, yaani ni huka.
hulka ile
Yaani ile ni huka tu.
Au ndio kamlisi babu yake.
Kwamba anajua kabisa hela anatafuta nini, lakini baada ya kutafuta mwanamke wa saizi yake anaenda kulitafuta limama hili.
ndo kabisa sababu yake.
Kweli lakini wapo anaweza yani kwamba sio makamu yake kabisa.
Shangazi. Eh,
Wewe unashangaa huyu unakifuata nini pale?
anataka. Mm.
Kweli wapo.
Sasa watu kama hawa, mbwana ndo anakuja kushtuka, anakuja kupata mtoto ana miaka 40.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mtoto unayempata kwenye miaka 40, na maana mtoto wako akifikisha miaka 10 una miaka 50.
Mm.
Mtoto analelewa na nani?
Mm.
Tayari wewe yule mtoto anakuwa somo na anakuwa mjukuu wako.
Mm.
Watu wanashindwa kukuelewa, kumbe ni wewe mwenyewe ulikuwa unafanya uzembe. Kwa sababu vitu vingine unajua ni uzembe. Na ndio nilichoongelea juzi kwamba unaenda kwa yule mama wewe mshangazi, unaenda kukaa, mwenzako ana watoto 6. Ana watoto watatu, ana watoto wawili, ana watoto wanne. Ana familia. Yaani yule mama tayari kashajijenga, kashajitengeneza. Kwa hiyo hana wasiwasi kabisa. Wewe unaenda kujiweka pale, unakaa wataka ununue sandals, wataka unate mtaani, ukitembea kwenye gari umeweka kishoka, unajaribia maisha wewe mwenyewe.
Sana.
Muda utako, yani kuna muda ambao utakurupuka kwamba mimi kwanza hapa nafanya nini? Tayari ushachelewa.
Ushakuchwa.
Ushachelewa. Maana pale sasa ndo akili yako inaanza kurudi kwamba mimi nilikuwa nafanya nini? Unapoenda kwa vijana wenzako unamkuta ana mtoto wa umri fulani. Tena anaweza kukwambia mtoto wangu wa ujana bwana.
Mwenyewe, yani mwenyewe mpaka unaona wivu.
Wewe mwenyewe unaona hivyo. Ni bora kile kitu Mungu kwamba alikuwa hajakujalia kupata mtoto, lakini sio kwa makusudi.
Lazima uone wivu.
Kwa makusudi inakuumiza na baadaye hata wenzako pia watakucheka na utaona pia wabaya. Unajua zamani vijana wengi walikuwa kuitwa baba wapendi. Lakini siku hizi ukionekana na watoto watatu wanne, wewe ndo kidume. Mimi na watoto wanne bwana. Mimi na watoto watatu. Yaani unaonekana sasa umekaa tu yani mimi sina hata mmoja. Tayari hata wewe mwenyewe
Umri unazidi kwenda. Umri unaenda tu, wewe sina sina sina.
umri unaenda, hata wewe mwenyewe pia unakuwa unajitia unyonge wewe mwenyewe.
Unashangaa.
Kwa hiyo kiukweli kabisa vijana waamke kwa ajili ya kupambana na maisha, kwa ajili ya kupambana na changamoto zao ili kutimiza ndoto zao na malengo kwenye maisha. Usikubali kwenda kuwekwa kwenye nyumba ya mtu ukaitwa kibenteni. Ukaitwa kibenteni cha mtu kwamba ufanyiwe kila kitu. Hapana. Watakuwa na wewe utoke utengeneze familia. Uwe baba.
Lakini mi nadhani vijana hawa wasi concentrate sana kwenye mapenzi. Umeona eh? Yaani akili zao sawa ni katika umri ambao ndo wanaingia katika masuala miili mahitaji biological, mwili unakuwa unabadilika biologically, lakini sisi tunawashauri, umeona eh? Tunawashauri, tunawaeleza sababu tumeshapitia kwamba haya mambo huwa yanasababisha madhara makubwa sana baadaye ikiwa ndo utayafanya kuwa mambo yako makuu. Umeona eh? Mimi nilikuwa naambiwa na mjomba wangu kwamba wewe fanya, soma wewe, kila kitu utakikuta, utafanya mpaka utachoka. Umeona eh? Soma. Soma. Wewe kila kitu utakikuta huko mbeleni utakikuta, vipo mjomba, vipo. Utafanya mpaka utachoka mwenyewe, utakinai. Sasa kipindi kile mimi ndo naingia niko kwenye balagha simuelewi.
Uelewi.
Umeona eh? Niko simuelewi, naona mjomba mbona anibania huyu? Umeona bwana? Lakini baadaye ukikua unaona kumbe kweli. Umeona bwana? Kweli.
Hali ya kawaida.
Sasa.